Sasa mwanangu, umemaliza kusoma na nashukuru Mungu. Unaona vile nimeng'ang'ana kutafuta karo yako ya shule. Umemaliza kusoma mwanangu, sitaki wanaume wa mtaani, sitaki wanaume wa mtaani. Nataka uniletee mwanaume iko na gari, iko na pesa zake, iko na maplot. Si unaona maisha yenyewe tuko nayo. Wewe ndio unategemea sasa mtoto wangu, sababu nimekusomesha wewe mwenyewe umeona. Nimekusomesha sababu ya hii mashini na kibanda. Sasa uniletee mwanaume iko na pesa. Hawa wanaume wa mtaani hawa hawana maana.
Sikatai umenisomesha. Umenisomesha kwanza na shida. Ila hutaki wanaume wa mtaani wako na shida gani?
He? Kwani uone hao wanaume wa mtaani vile walivyo mwanangu? Hawana chochote. Watakupea nini mtoto wangu? Wengine hata wanaishi kwa nyumba za mabati. Wewe ni mwanamke mzuri mtoto wangu. Eh? Angalia vile ulivyo mwenyewe. We ni mzuri, najua utapata mwanaume yuko na pesa. Wako mtoto wangu, tena wako wengi, eh? Lakini hao wanaume wa mtaani nisisikie kabisa, nisisikie. Hata siku hata moja usiwe niletea hao wanaume. Jikaze upate mwanaume yuko na pesa, amesoma kama wewe. Mimi nataka mwanaume mwenyewe amesoma kama wewe, na pesa zake. Wako wengi mtoto wangu. Wewe mwenyewe ni mzuri.
Okay, sawa mama, nimekusikia, acha mimi nikuache.
Sasa unajua mimi yenyewe si kusoma. Mimi si kusoma. Hata kuingia NASA si kuingia. Lakini kile ambacho utahitaji kutoka kwangu nitajaribu nikufanyie. Ni sawa? So wewe usijali. Kuna wakati ambapo Mungu atakuja kunitoa kwa hii kitu. Na naomba angalau akinitoa kwa hii kitu anitoe kama jaribu nikufanyie. Hata kama sina pesa. Nitajaribu angalau chenye unahitaji pata. Si ndio? Kuliko kukimbilia watu wenye wako na magari nini nini lakini hawana upendo. Ama heri kuja watu wenye hawako kusoma kama sisi lakini tuko na upendo. Ni sawa?
Ni wewe tena mtaani kabisa. Tumezungumza nini mimi na wewe nyumbani? Tumeongea nini mwanangu? Huyu ni mwanaume gani?
Wewe ndio uko bana.
Ati nini? Unanambia nini wewe? Wakati nasomesha mtoto wangu ulikuwa wapi? Ah, jamani, huyu ni mwanaume gani?
Huyu ni mamangu.
Eh?
Ni mamangu.
Mamako?
Nyinyi ndio wale wanaume wa kuharibia watoto wa wengine, eh? Nakwambia wewe mwanaume nitakufungisha. Achana na mwanangu wewe. Kwanza huyu ni mwanaume wa aina gani huyu? Hebu muangalie. Umependea nini hapa? Hebu niambie kitu gani umependa hapa? Ni pikipiki umependea? Sioni uzuri wote uko nao huyu mwanaume. Ni nini lakini mwanaume? Angalia mtoto wangu vile alivyo. Na uzuri wake wote. Unaona wewe unaweza kumhudumu huyu? Achana na mwanangu wewe. Unajaribu kitu gani? Kitu gani uko nacho wewe utajaribu kwa mtoto wangu? Achana naye. Ya nini? Baba nakwambia achana na mwanangu. Wewe una kitu gani cha kumpatia huyu mwanangu wewe?
Mama, nitajaribu tu chenye utahitaji.
Unajaribu kitu gani? Mimi sitaki watu wa bodaboda, nataka mtu mwenye iko na gari.
Baraka ni upendo tu mama.
Upendo gani mko nao? Nyinyi watu wa bodaboda tunawajua sana. Ha?
Mama,
Kazi yenu ni kudandia watoto wa wenyewe. Mimi sitaki na mtoto wangu. Achana na huyu mtoto wangu, unaona huyu. Umemwona? Achana naye.
Si wote mama. Si bodaboda wote wabaya.
Sitaki mtu wa bodaboda, nataka mtu wa gari.
Usimame gari.
Mama, nitanunua tu gari.
Utaitoa wapi? Wewe mwenyewe angalia vile ulivyo.
Niliambia
Angalia. Na nimesema achana na mtoto wangu. Utampatia nini? Watu wa bodaboda tunawajua. Kazi ni kudandia watoto wa wenyewe. Huyu nimemsomesha kwa jasho nyingi sana. Wewe hauna gari.
mama, hata pia wenye wako na magari pia walianza tu vile mimi nilianza mama.
Ao sasa ni wao na wewe ni wewe, achana na mtoto wangu.
Mama.
Au ni matajiri na mimi nataka tajiri. Wewe ni tajiri?
Nitakuwa tu pia mimi tajiri mama.
Una chochote hata kuzungumza uwezi. Sasa sikilizeni niwaambie. Nikifunga macho nifumbue, wewe umeenda. Ni hesabu mara tatu wametoka. 1. Angalie vile. Na wewe nilikwambia nini? Si nilikuonya lakini mbona hutaki kunisikia? Hao wanaume watakupatia nini? Twende. Watakupatia nini? Nakwambia nataka mtu wa gari. Mbona unaletea watu wa ndugu wewe?